Gavana wa Migori Okoth Obado ameachiliwa kwa dhamana. Obado ameamrishwa na mahakama kutoa dhamana ya shilingi 200,000. Akitoa uamuzi huo, hakimu Joyce Gandani amesema kuwa upande wa mashtaka haukuthibitisha sababu za kutaka Obado azuiliwe kwa siku 15. Hakimu Gandani hata hivyo amemtaka Obado kutohitilafiana na uchunguzi unaoendelea kuhusu silaha hizo na iwapo zilitumika katika uhalifu wowote. Silaha hizo zilipatikana na makachero wa EACC walipofanya upekuzi wa nyumba zake Obado katika mtaa wa Lavington hapa jijini Nairobi na nyumbani kwake Migori. EACC inamchunguza Obado kuhusiana na kashfa ya ufisadi ya shilingi bilioni 2.
Kusisimua zaidi. Kabla tuweze kuzungumzia hilo, tuangalie wananchi wanasemaje kuhusiana na kuondoka kwa.
The application here is dismissed. Number two, the respondent is granted bond of Kenya shilling 500,000 with a surety of a similar amount or a cash bail of 200,000. Three, the respondent is ordered not to interfere by himself or his agents with the ongoing investigations, failure of which the bond here will be cancelled.
Namna baada ya uamuzi huo kuweza kutolewa, kuna wananchi ambao wameweza kujitokeza na kuweza kupaza sauti zao. Mwanahabari wetu Ben Kirui ako katika eneo hilo aweze kutueleza mengi yanayoendelea sasa hivi. Ben Kirui, kama unanipata, hali ikoje sasa hivi kwa wale wananchi ambao wameweza kujitokeza, wameridhika na uamuzi wa mahakama ama wana maoni kinzani?
Naam, shwari sana Rashid Abdalla. Sasa hivi tuko nje ya mahakama ya Kibra ambapo pindi tu Jaji Joyce Ondani alipotoa uamuzi kwamba Okoth Obado aachiliwe kwa dhamana, wafuasi wake waliweza kufika hapa kwa wingi wakionyesha hisia ama kufurahishwa kwao na huo uamuzi. Na kwa sasa hivi unavyoona Okoth Obado ameweza kuondoka sasa hivi na wafuasi wake wakaweza kuandamana naye kuelekea upande wa pili. Lakini kwa sasa hivi nitaweza tu kuungana na baadhi ya wale ambao wako hapa ambao walikuwa wamekuja pia wakisema kwamba wanasimama na Obado, wakisema kwamba Obado ni siasa ambazo ama baadhi ya wanasiasa wameanza kumpiga vita. Naam, tuungane naye moja kwa moja, tuambie wewe ni mfuasi wa Gavana Okoth Obado. Je, umefurahia uamuzi wa Jaji Joyce?
Sawa, mimi naitwa Clinton. Mimi natoka kaunti ya Siaya. Na kwa vile sisi ni Wajaluo wote tumefika hapa leo kushirikiana pamoja na Gavana Obado kwa sababu amepitia mengi tu, kupitia pale kifo ya Sharon na kuwa na jana pia tulifika hapa, tulikuwa papa hapa na leo tumerudi papa hapa kushuhudia mashtaka yake na uamuzi wa jaji, na tumefurahi jinsi alivyoachwa. Tumefurahi kwa sababu katiba kila mtu ana haki ya kuwa huru.
Naam, asante. Labda niungane na wa mwisho hapa pia aweze kutueleza hisia zake.
Mimi naitwa David Otieno. Nimekuja hapa kushuhudia kesi ya hii Obado. Sababu kwanza, Obado sio mwizi, tena sio mtu mwenye akona nia ya kuiba. Na nimefurahi sana sababu ametolewa kwa bond. Sababu kila mtu kwa katiba inasemekana kwa katiba eti kila mtu akona right ya kupewa bond akiwa kotini.
Naam, bila shaka ni jaji ndiye atakayeweza kuamua iwapo Obado ako na hatia au la. Kwa sasa hali ilivyo kwa sasa hivi ni kwamba wafuasi wake wameweza kufurahia uamuzi huo na Obado kwa sasa hivi yuko huru. Naam, kwako Rashid.